Magugu na ngano yakuwe pamoja. Yacheni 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 magugu na ngano yakuwe pamoja. Bwana shamba akija atatoa ngano, magugu ataacha. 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 Ngano itapepetwa, itapepetwa, Bwana shamba avunapo, nasi tutapepetwa, tutapepetwa, Bwana Yesu akirudi. Ngano itapepetwa, itapepetwa, Bwana shamba avunapo, nasi tutapepetwa, tutapepetwa, Bwana Yesu akirudi. Ngano itapepetwa, itapepetwa, Bwana shamba avunapo, nasi tutapepetwa, tutapepetwa, Bwana Yesu akirudi. Ngano itapepetwa, itapepetwa, Bwana shamba avunapo, nasi tutapepetwa, tutapepetwa, Bwana Yesu akirudi.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Ni wakati mwingine kumsifu Mungu. Haleluya. Hebu tusimame tujiandae kwa ajili ya kumsifu huyu Bwana. Haleluya. Haleluya. Wangapi tuko tayari kumsifu huyu Yesu? Haleluya. Sijasikia amina za maajabu, namsikia Eugene tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Niwaambie kitu kimoja. Wangapi tunaamini kwamba Yesu wetu anaweza? Yesu anaweza kutuinua. Yesu anaweza kutubariki. Amina. Amina. Kwa maana shida zetu zote inabidi tumwambie yeye anayeweza. Haleluya. Amina. Kwa tunaenda kumwimbia Bwana, tunaenda kusema mwambie Yesu. Haleluya. Haleluya. Amen. Naweza kucheza namna hii. Twende. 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 Twende namna hii. Sijaona watu wanaojishauri mahali hapa. Hebu twende. Twende. Twende.
Anaweza yote Yesu mwambie, atakushindia Yesu mwambie. Anaweza yote Yesu mwambie, atakushindia Yesu mwambie. Anaweza yote Yesu mwambie, atakushindia Yesu mwambie. Anaweza yote, atakushindia. Anaweza yote, atakushindia. Anaweza yote, atakushindia, atakushindia. Haleluya. Haleluya. Anaweza yote, atakushindia. Anaweza yote, nataka nisikie huku sasa. Atakushindia. Hey, anaweza yote, atakushindia. Bado, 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 bado. Anaweza yote. Bado mbingu hazijasikia, Yesu hajasikia kwamba anaweza yote, mpaka asikie. Hey, anaweza yote, atakushindia. Anaweza yote. Hizo sasa sauti zenu bado. Atakushindia. Yaani hatuachi mpaka nisikie. Anaweza yote, atakushindia. One more time. Anaweza yote, atakushindia. Hey, anaweza yote, atakushindia. Anaweza yote, atakushindia.
Nisikie makofi na vigelegele. Chapa Yesu. Let's go. Two. Unaweza, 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 hakuna jambo lililo gumu la kukushinda. Ee Yesu, unaweza, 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 hakuna jambo lililo gumu la kukushinda. Sema unaweza, Vyombo vilivyoharibika anavifinyanga tena, anavifinyanga tena, jinsi apendavyo yeye. Bwana akamwambia hivi, nenda nyumbani kwa mfinyanzi, utamwona mfinyanzi anavyofinyanga vyombo vilivyoharibika, anavifinyanga tena, anavifinyanga tena, jinsi apendavyo yeye. Ndivyo ulivyo Bwana, wewe ni mfinyanzi, vilivyoharibika unavifinyanga tena, unavifinyanga tena, unavifinyanga tena, unavifinyanga tena, jinsi upendavyo. Ndivyo ulivyo Bwana, wewe vilivyoharibika unavifinyanga, Two, three, let's go. Hakikisha unafanya hivi. Usichukulie poa. Maanisha, maanisha. Kwenye ulimwengu wa roho kunafanyika kitu hapo. Maanisha tena. One, two, three, twende. Sukuma. Ah, watu hawajakasirika. Watu hawajakasirika. Haleluya. Tumelegea sana jamani. Tumelegea sana jamani. Tumelegea sana. Unajua hiyo inamaanisha nini? Wale wakati Samson anasukuma nguzo. Sasa kwenye maisha yako inawezekana kuna nguzo mbele, kuna nguzo nyuma. Nataka usukume kwa nguvu. Haleluya, mtu wa Bwana. Sasa mbona tusukumi, tunafanya masiara? Haya, tuende mara ya mwisho. Haleluya. Weka namna hiyo. Weka namna hiyo. Hiyo usiendelee kuna kwenye ulimwengu wa roho. Haleluya. Aya. One, two, three, sukuma. Twende. Ah, wewe unalegeza mkono huo. Weka mkono vizuri nyuma. Kuna nguzo hapo. Twende. Sukuma. Aha. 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 Aya, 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 zinaanguka hizo. Tena. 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 Aya. Weka namna hii, ishara ya gari. Ishara ya gari. Eh. Haleluya. Weka namna hii. Aya. Twende. Tena. Haya, makofi ya juu kwa Yesu. Makofi ya juu kwa Yesu. Haleluya. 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 Chapia Yesu makofi ya juu. Sijasikia vigelegele kwa huyu Yesu. Haleluya, mtu wa Mungu.
Haleluya. Unaweza ukainua mikono yako juu kwa ishara ya kusurrender mbele za Bwana. Jiachilie kwa Bwana. Mwambie Mungu akufanye kwa ibada asubuhi ya leo. Jesus.
Unisikie. Unapozuru wengine, usinipite. Hebu tuimbie Yesu kwa sauti.
Hebu inua sauti yako sasa, wakilishe, inua sauti yako, mwambie usinipite asubuhi ya leo. Ripakarapo shakaraba eteriboko rabakaya intereboko rabakaraba. Mwambie usinipite, usipite uzao wangu, usipite ile biashara, usipite juu ya elimu ya watoto wako, juu ya ile ndoa riborabaka eteribakayaraba. Usinyamaze kimya, mwambie anasikia,
Wabariki waimbaji. Unaweza ukaketi ukiwa umechukua daftari yako na kalamu yako na kitabu chako. Niwakumbushe tu tena kwamba kesho kwa neema ya Mungu tunaanza mfungo na semina ya siku 5. Kwa hiyo hakikisha unafunga. Kufunga ni kwa ajili yako na nafsi yako mwenyewe. Funga. Funga, ombea huduma, ombea taifa, ombea familia yako, ombea mambo mbalimbali. Pata muda wa kuomba na kutafakari. Nimeshakutangulizia vifungu vile tutakavyokuwa tunaangalia kesho, vitafakari, visome tena na tena na tena. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru. Asante kwa ajili ya wakati huu mzuri. Tuko tayari e Bwana kusikia kutoka kwako. Ule utukufu uliouficha kwenye neno lako e Bwana, sasa tunaomba Bwana ukaufunue. Utukufu huo uponye nafsi zetu, utukufu huo uponye watoto wetu, utukufu huo uponye ndoa zetu e Bwana, utukufu huo uponye mfalme wa falme, utumishi na huduma yetu sawa sawa na mapenzi yako. Roho Mtakatifu, shuhudia pamoja na roho zetu e Bwana, fungua fahamu zetu tupate kuelewa siri za ufalme wa mbinguni. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kukushukuru, amen. Ujumbe ambao Bwana ametupa umebebwa na kichwa kinachosema fahamu moyo wako unavyofanya kazi. Fahamu jinsi moyo wako unavyofanya kazi. Fahamu jinsi ambavyo moyo wako unafanya kazi. Fahamu jinsi ambavyo moyo wako unafanya kazi. Na kifungu cha maandiko maneno tunayosoma ni Luka sura ile ya 8 kuanzia mstari wa 4 mpaka ule wa 15. Luka sura ya 8 mstari wa 4 mpaka ule wa 15. Biblia inasema namna hii: Mkutano mkuu ulipokutanika na wale waliotoka kila mji wakimjia, alisema kwa mfano, mpanzi alitoka kwenda kupanda mbegu zake. Naye alipokuwa akizipanda, nyingine zilianguka karibu na njia, zikakanyagwa, ndege wa angani wakazila. Nyingine zikaanguka penye mwamba, zilipoanza kumea zikakauka kwa kukosa.